Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu kama hana mpango, mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Atabadilisha Kenya namna gani? Mimi nawauliza watu wa Ukambani, si ndio? Si mnajua wale majamaa kazi yao ni ukabila, ati wanaume tatu wameenda kuketi chini kwa room, ati wanagawa serikali, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Ama tunaelewana namna gani, my friends? Tunaelewana? Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize watu wa Emali. Nyinyi watu wa Emali, nyinyi ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge? Si ndio mnachagua senator? Si ndio mnachagua governor? Si ndio mnachagua rais? Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si ni kwa sababu ya kazi? Sasa kila mtu ajipange na kazi yake bwana. Kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo, sijui one term, sijui must go, mambo itakuchomekea na usiseme sikuwaambia, mtakwama mapema. Si unajua niliwaambia hao watu zamani wawache semina na wawache mkutano, wakuja waeleze wananchi mambo yao. Si walichelewa? Si niwanyorosha? Sasa hii sijui ama namna gani? Makueni hoye! Makueni hoye! Lakini sikizeni, safari hii nimesema hii Ukambani, kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Mimi nahama na nyinyi tunaenda kwa serikali. Mwenye anataka kukaa upinzani shauri yake. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi watu wa Ukambani tutembee pamoja? Harambee! Mimi nataka tu niwahakikishie watu wa Ukambani, watu wa Emali, watu wa Makueni, mimi nimeamua. Mnanielewa? Mimi nimeamua kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hapana. Hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena bwana. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mnataka Ukambani iendelee kukaa kwa upinzani? Na mimi nilisema mimi ndio nilikuwa na makosa. Mimi niliwacha nafasi watu wakakuja wakazungusha Ukambani wakapeleka upinzani. Lakini sasa nimefika, mwambieni Ruto amefika, amesema Ukambani inatoka upinzani inaenda kwa serikali. Mtawaeleza? Mtawaeleza ya kwamba upinzani mmechoka nayo ama mnataka kuendelea kukaa upinzani? Na nyinyi mimi nataka niwaulize, wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui. Wakikuja hapa mtawasikia, barabara hawajui, stima hawana mpango, maji hawana plan, ile ingine yote they have no plan on anything. Nyinyi mnanielewa? Mambo yao, akili yao inaanza kwa uchuki, inaenda hapo kwa ukabila, inarudi hapa kwa madharau na siasa duni. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Ukambani, tunaelewana? Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu kama hana mpango, mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani?
Huyu Profesa Kithure Kindiki, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si mnajua niliondoa ule mtu ya kisirani? Huyo mtu ya kisirani nilikuwa naenda kuomba hii barabara ya kwenda Emali mpaka Ukia, anasema ati mimi siwezi kuona rais, ati kura yetu ni kidogo, hatuna shares kwa serikali. Nikaangalia, alo, Nikienda kutafuta title deed ya Kinyoo, anasema wewe ngoja, Wakamba shares yenu ni kidogo, mtawapatia huko mbeleni, kwa saa hii wacha tupeleke mahali kwingine. Mimi nikaangalia nikaona tukimaliza miaka 5, huyu akiwa naibu wa rais wa nchi ya Kenya, watu wa Kibwezi, watu wa Ukambani na watu wa Kenya hawatapata maendeleo. Ndio nikafanya ile kitu, jamaa akaenda akiendanga, alienda hakuenda, alienda hakuenda. Juzi niseme nisiseme, niseme nisiseme, juzi amekuja hapa, wakati alikuwa kwa serikali alisema sisi kura yetu ni kidogo, hatuna shares, hatufai kupata maendeleo. Sasa yeye ako nje ya serikali, anakuja hapa anatuambia sisi ni cousin. Sisi ndio tunakuwa cousin ya yule mtu hayuko kwa serikali. Nyinyi mnataka kuwa cousin ya mtu ambaye hataki kukusaidia? Ndio maana tuko na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure. Profesa Kithure. Emali, Bwana asifiwe. Emali, hebu munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa. Emali, nikisema harambee, mnasema William Ruto. Nikisema William Ruto, mnasema tu Emali harambee. Emali, sijawasikia vizuri. Harambee. William Ruto. Hebu munyonyeshe bwekse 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 bwekse. Hao wa mbeleni hawakutufanyia. William Ruto ametufanyia. Nani rafiki yetu? Hao wa mbeleni hawakutufanyia. William Ruto ametufanyia. Nataka mseme asikie. Nani rafiki yetu? Nani rafiki yetu? Sisi tutatembea na marafiki ama tutatembea na maadui? Mtu akikufanyia mazuri unamlipa na mazuri ama unamlipa na mabaya? Nyinyi mtalipa William Ruto na mazuri ama mtamlipa na mabaya? Wale wanasema tutalipa William Ruto wakati ukifika, wakati ukifika. Pili, niseme nisiseme, Mheshimiwa Rais, labda hujaambiwa, hizi title deed umekuja kupeana hapa za Kinyoo, hizi mashamba zilikuwa na wakoloni huko mbeleni. Wakati wakoloni walienda, watu wetu wakakuwa ni watu wa kunyanyaswa. Tangu 1963 tumekuwa tukifuata title deed za hapa Kinyoo na hii Emali. Kweli si kweli? Chini ya miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto, niseme nisiseme, in under 3 years Rais William Ruto ametuletea title deed za Kinyoo. Ni rafiki si rafiki? Ni rafiki si rafiki? Hata nisiseme yale yako Makindu, hata nisiseme yale yako Kibwezi. Hii barabara tukifanyiwa tutatembea na yeye ama tunatembea na yeye? Mwisho, sababu sitaki niseme mengi. Mheshimiwa Rais, hapa Emali, vile umesema kina mama wa Emali wanataka wajengee soko, na mimi nimekutembelea kwa ofisi na umeniambia utanipatia 70 million tujenge soko hapa Emali. Hapa Emali tunataka tufanye project ya affordable housing, na nimekutembelea kwa ofisi na umeniambia utanipatia pesa tufanye affordable housing. Hapa Emali iko technical training inaitwa Spring Hill kwa Kakulu. Wanataka hostels, nimekutembelea kwa ofisi yako umeniambia utanijengea. Hawa watu wa Emali ni kweli kwamba hawana maji. Nimekuja kwa ofisi umeniambia utatengeneza laini mpya ya maji kutoka Kilimanjaro na watu ya hapa Emali watapata maji.
Maneno ya barabara, maneno ya masoko, maneno ya stima, si hiyo ndio imeleta rais hapa? Si umesikia mambo ya barabara yetu ile tumelilia siku nyingi kutoka hapa mpaka Ukia? Rais aendelee kujenga barabara, ajenge soko, aweke stima, aendelee asiendelee? Huyu rais ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee namna hivyo. Mnasema aendelee hivyo, atujengee barabara, atuongezee stima, atuwekee maji, atuwekee masoko. Na akifanya hivi mnasema ni tu, mnasema ni tu, mnasema ni tu. Ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba wale wanashindana na sisi, msilete chuki kwa wananchi, msilete mambo ya ukabila, msilete kisirani, kujeni na ajenda. Sisi tunajenga barabara, museme nyinyi mnafanya nini? Tunaweka stima, museme mnaweka nini? Tunatafuta suluhisho ya maji, museme yenu ni nini? Ama watu ya Makueni mnasemaje? Mnataka kisirani ama kazi? Mnataka barabara ama kazi?
Mnataka stima na maji na masoko ama mnataka ukabila jameni? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Mutuse ni fire si fire? Na Junior ni fire si fire? Viongozi wa Makueni ni fire si fire? Wacha nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee.